Lakini Waluhya hawana umoja. Waluhya watashikana, washikane tu mzuri, wafike mahali waanze tena kugongana.
Labda ni wewe ndugu yetu tunaweza kusaidia, tutakuweka hapo kama candidate, utume huyu rafiki yako Sugoi mapema. Yes.
Wazito TV.
Bunge power. Power. Bunge power.
Power.
Sisi kama watu wa one term naona tunafanya kazi mzuri na tutahakikisha timu Sugoi, timu Soprano mnahangaika mpaka dakika ya mwisho. Kabla mjue candidate wetu, mtakuwa mmehangaika na kila mtu. Mlianza na Matiang'i, mmekuja kwa Gachagua, mmehangaika na Kalonzo kidogo, mmehangaika na Natembeya, sasa hivi mko kwa Sifuna. Tena next month tunawaletea mwingine. Mtachanganyikiwa mpaka dakika ya mwisho kabla mjue candidate wetu, na hivyo ndio tutawapeleka nyumbani rahisi. Hatuwezi waletea candidate wetu mapema mwanze kufanya hii michezo yenu, sababu nyinyi tumeona ni kama ni watu wa kutafutia makosa. Juzi mmefika mahali mkaona ni kama opposition wote wamenyamaza. Nimeona rais anarusha matusi kwa kila mtu, kila mtu ajitambue niko hapa. Sasa vile tumesema tutawachanganya hata zaidi, hamtajua candidate wetu very soon. Mtaendelea kuchanganyikiwa mpaka dakika ya mwisho, tutawatangazia. Hata labda ni wewe ndugu yetu tunaweza kusaidia, tutakuweka hapo kama candidate, utume huyu rafiki yako Sugoi mapema. Yes. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi kama Wakenya tumeamua hatuwezi endelea na uongozi ya William Ruto, sababu kwa hii miaka 4 William Ruto ameongoza Kenya, Kenya imekuwa maskini zaidi. Hakuna kitu tunaweza ita serikali ya Kenya ina own hii. Mmeuza Safaricom, mmeuza Kenya Pipeline, mmekuza JKIA, hakuna kitu hamjaguza. Tukiwaongeza miaka ingine 5, mtatuuza. Ndugu yangu, utauzwa kwa Museveni.
Hakuna shida.
Tafadhali huyu mtu aende nyumbani mapema, tuendelee kuishi na Kenya yetu. Tutajikomboa tu. Hii vitu ameuza tutarudisha. Asanteni.
Thank you. Kwambia rais kitu kama hii, kwa sababu alitudanganya akasema atatupatia hizi vijana kazi, akasema akichukua uongozi atatuongoza, lakini hatujaona maoni yenye ametufanyia. Baada ya kuona vifo imekuwa mingi, watu wanauana, watu hawana umoja. Na mimi ningependa kuambia Bwana Sifuna kitu moja. Waluhya kama tungekuwa na kitu kimoja tungeiongoza nchi, lakini Waluhya hawana umoja. Waluhya watashikana, washikane tu mzuri, wafike mahali waanze tena kugongana. Lakini tukiwa kitu kimoja, Sifuna akishikilia tu mahali ameshikilia, hata akimwachilia, wakimtoa kwa hiyo chama na amshe chama yake, hakika Waluhya watasimama na yeye. Na huko chini bwana, ningependa kuambia Ruto kitu moja. Hivi uongozi ya saa hii hata si uongozi, sijui ni uadui, matusi ni mingi. Anatusi watu wenye walimpea kura, hata haezi waonea, haezi wasaidia. Yes, yeye ni kusaidia tu familia yake. Lakini vijana wanahangaika, wengine hata hawana kazi. Kazi yenye alisema anatufanyia hatujaona hiyo kazi. Tunahangaika, wengine wanalala njaa, yatima wanateseka, ushuru imekuwa mingi, bei ya unga imepanda, kila kitu imepanda. Sasa tungependa kuambia Bwana Rais, kama tu anasikia mahali penye yako penye amekaa, tunajua yako na kila kitu, lakini si hatuna. Lakini wakati alipata alisema ati yeye alikuwa hustler, lakini but si hustler. Sasa yeye amekuwa kunyang'anya watu vitu zao, kunyang'anya watu mashamba, kunyang'anya watu mali zao, kwa sababu kutumia nguvu. Na Mungu hapendi kitu kama hiyo. Unajua unaponyang'anya mtu, Matiang'i alimwambia kitu mzuri. Utanyang'anya mtu hii mali na utaenda nayo mbinguni. Utakufa wache hapa hapa. Raila alikuwa na mashamba, alikuwa na kila kitu na alienda. We ni nani? Hautashinda wananchi. Na tuna uhakika hii tamu nyingine hakuna mahali unaenda. Lazima uende tu nyumbani.
Wazito TV.